Taratibu za kumwaga aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli zimeanza leo tarehe 20 ya mwezi wa 3 mwaka 2021, siku ya Jumamosi pale uwanja wa Uhuru. Na tayari zimekamilika kwa siku ya leo ambapo familia ilikuwepo, viongozi mbalimbali, wasanii pia wamekwenda kwa ajili ya kumwaga. Utaratibu huu utaendelea pia kesho tarehe 21 kabla ya kuhamishwa na kuelekea kwenye mikoa mingine ambapo wataenda Zanzibar, Geita, na mwili utapumzishwa tarehe 25 ya mwezi huu wa tatu. Kwa hiyo mengi sana yametokea kiukweli. Kama umetembelea mtandaoni sasa hivi kuna matukio mengi sana ambayo yanahuzunisha yametokea leo kwenye uwanja wa Uhuru. Wananchi ambavyo walikuwa wamejitokeza kwa wingi kumwaga rais wetu na nini. Kwa hiyo imekuwa ni kitu fulani ambacho kiukweli kimeteka hisia za watu wengi sana na kuchochea majonzi ambayo tumekuwa nayo tangu kutangazwa kwa kifo chake. Sasa miongoni mwa wasanii ambao walikuwepo huko ni Diamond Platnumz ambaye yeye amehojiwa pia kuhusiana na namna ambavyo anamkumbuka Rais Magufuli baada tu ya kumaliza kuaga. Hiki ndicho ambacho alikizungumza.
Ukaribu wake ulikuwa mkubwa kwa jamii. Mimi nikiwa ni mfano, unajua ulikuwa kuna wakati mwingine unaweza kukaa rais akana kupigia simu, mnazungumza mbali na mambo mengine ya kiaba nchi, mnaongea kama mtu anaongea na mzazi wako. Na hata kuna kipindi kile kulitokea mambo ya swala ya baba si na nini, alinipigia simu kuniuliza imekuwaje tena vipi, na unajua hivyo. Sio, yani ni mtu ambaye tutamkumbuka kwa vitu vingi. Alikuwa anafanya kazi, atumia muda mwingi kufanya kazi kuhakikisha sisi tunapata maendeleo, lakini anatenga na muda wa kutujali pia na sisi, ambapo sio kila rais anaweza kufanya hivyo. So alifanya kitu chema katika muda wake.
Kiwango gani Nasibu?
Ukaribu wake ulikuwa mkubwa kwa jamii. Mimi nikiwa ni mfano, unajua ulikuwa kuna wakati mwingine unaweza kukaa rais akana kupigia simu, mnazungumza mbali na mambo mengine ya kiaba nchi, mnaongea kama mtu anaongea na mzazi wako. Na hata kuna kipindi kile kulitokea mambo ya swala ya baba si na nini, alinipigia simu kuniuliza imekuwaje tena vipi, na unajua hivyo. Sio, yani ni mtu ambaye tutamkumbuka kwa vitu vingi. Alikuwa anafanya kazi, atumia muda mwingi kufanya kazi kuhakikisha sisi tunapata maendeleo, lakini anatenga na muda wa kutujali pia na sisi, ambapo sio kila rais anaweza kufanya hivyo. So alifanya kitu chema katika muda wake.
Kiwango gani Nasibu?
Imagine, hivyo ndivyo ambavyo Rais Magufuli alikuwa. Alikuwa ni mtu ambaye huwezi ukafikiria kama ana uwezo wa kufuatilia vitu vingine ambavyo ni vya kawaida tu ambavyo havihusiani pengine na taifa. Mbali na kwamba amekuwa ni mchapakazi, amefanya mengi sana ambayo yanaonekana, na hata leo ukiamshwa utataja mengi mazuri ambayo Magufuli ameyafanya. Lakini mbali na kufanya yote hayo, alipata pia muda wa kufuatilia mambo mengine ambayo yanahusu vijana wake kama wasanii. Alikuwa ni shabiki mzuri sana wa muziki. Sasa imagine sakata la Diamond na babake kipindi kile, mambo ya Mzee Abduli, mama Diamond alivyosema kwamba sio baba wa Diamond, yalikuwa makubwa sana. So rais naye alimfikia. Ukikaa kawaida unaweza kadhani pengine mtu kama rais hawezi kufikiria ama pengine hata kiviona vitu kama hivi atavipuuza tu. Lakini angalia ambavyo alijaribu kuwa karibu na wasanii wake, vijana wake, na kama Diamond mwenyewe ambavyo amekiri hapo kwamba mheshimiwa alimpigia simu kumuuliza imekuwaje. So aliwafanya wananchi wake kuwa kama marafiki, watoto wake, ndugu zake. Na kiukweli unaona hata Diamond mwenyewe ukimsikia anavyozungumza hapo, anazungumza kwa hisia kali sana, hata kile ambacho alikiposti plus yale ambayo wameyaimba kwenye wimbo wao wa All Stars, unaona kabisa kwa kiasi kikubwa ni maumivu makubwa ambayo anayapata. Kwa kweli hatuna maneno ya kutosha kuelezea mambo mengi ambayo Magufuli ameyafanya na upendo mkubwa ambao ameutengeneza kwa wananchi, baina ya wananchi na wananchi, lakini pia kuwaunganisha wananchi na serikali kuu, au sio? Na utakumbuka mara kadhaa amekuwa akionyesha kwamba yeye ni shabiki wa baadhi ya wasanii. Kuna hivi karibuni kabla hata umauti haujamkuta alikwenda pale kwenye studio za Magic FM akasema naomba mnichezee, ilikuwa ni Channel 10, akasema naomba mnichezee wimbo wa Stamina alilomshirikisha Professor J, wimbo unaitwa Baba. Imagine akawa anaongea mpaka anaelewa concept wimbo unahusu nini. So haitoshi, kuna kipindi alishautaja wimbo wa Sauti Sol, anasema wakifunua wanafunika. So ni mtu ambaye kiukweli alikuwa anafuatilia vitu vingi sana. Hakuna kitu ambacho Rais Magufuli kilitokea kwenye nchi hii hakukijua, iwe cha serikali ama cha mambo mengine tu nje. Alikuwa ni mfuatiliaji mzuri sana. So hii itaacha kumbukumbu na alama katika maisha ya watu wengi sana. Wasanii wanaona the way ambavyo wanalia, wananchi wa kawaida wanaona the way ambavyo wanalia, serikali yenyewe, viongozi wengi ulikuwa ukiangalia leo sura zao wakati ambapo wanaaga mwili wa Mheshimiwa Rais Magufuli, zinaongea kwamba ni machungu kweli kweli wanayapitia. Leo kuna picha ambayo imetrend sana mtandaoni Picha ya askari ambaye alikuwa akipiga saluti wakati ambapo zoezi la kuaga linaendelea, na alikuwa anabubujika machozi. Imagine, nimeiweka hiyo picha kwenye Instagram yangu kwa sababu ni picha ambayo imenigusa sana kiukweli. So naweza kusema kwamba hiki ni kipindi ambacho ni kigumu sana kwetu sisi kama Watanzania, na ni ngumu pengine kuizoea hii hali ya kutokuwa na rais yule ambaye tulimzoea, rais ambaye alikuwa anaonyesha kwa kiasi kikubwa anajali kila mtu. Wanyonge ambao kwa asilimia kubwa nchi hii walikuwa hawapewi thamani, aliwakumbuka na kuwajali zaidi. Kwa hiyo ni mengi sana ambayo kiukweli hata tukisema tukizungumza hapa hayatokwisha kuhusiana na Rais Magufuli. Na shughuli nyingi leo zimemalizika. Tumeona baadhi ya watu wamekutana leo. Mfano mzuri Majizo na Diamond Platnumz, kuna picha ambayo ilikuwa na trend mtandaoni ikiwaonyesha wamekaa pamoja. Harmonize pia naye alikuwa amekaa, waliweka wasanii sehemu moja. Kwa hiyo unaona tukio kubwa kama hili la msiba limeweza kuunganisha pia watu wengine ambao ilikuwa ni ngumu kukutana tu kawaida kwenye mazingira haya mengine. Kwa hiyo tuseme tu Mwenyezi Mungu aendelee kuipumzisha roho ya Dr. John Pombe Magufuli mahala pema peponi, amina. Na taratibu kama nilivyokueleza zitaendelea, ambapo kwa haraka haraka mikoa ambayo watatembelea kupitisha mwili ili wananchi waweze kuaga ni Dodoma, wataenda pia Zanzibar, Geita, Mwanza pia. Geita ndiko ambako atazikwa. Mwanza pia watapita, na baada ya hapo tarehe 25 watazikwa kule Chato, mkoa wa Geita. Kwa hiyo tu Mwenyezi Mungu aendelee kumrehemu na kumpa pumziko la milele.
Ukaribu wake ulikuwa mkubwa kwa jamii. Mimi nikiwa ni mfano, unajua ulikuwa kuna wakati mwingine unaweza kukaa rais akana kupigia simu, mnazungumza mbali na mambo mengine ya kiaba nchi, mnaongea kama mtu anaongea na mzazi wako. Na hata kuna kipindi kile kilitokea mambo ya swala ya baba si na nini, alinipigia simu kuniuliza imekuwaje tena vipi, na unajua hivyo. Sio, yani ni mtu ambaye tutamkumbuka kwa vitu vingi. Alikuwa anafanya kazi, atumia muda mwingi kufanya kazi kuhakikisha sisi tunapata maendeleo, lakini anatenga na muda wa kutujali pia na sisi, ambapo sio kila rais anaweza kufanya hivyo. So alifanya kitu chema katika muda wake.
Kiwango gani Nasibu?
Ukaribu wake ulikuwa mkubwa kwa jamii. Mimi nikiwa ni mfano, unajua ulikuwa kuna wakati mwingine unaweza kukaa rais akana kupigia simu, mnazungumza mbali na mambo mengine ya kiaba nchi, mnaongea kama mtu anaongea na mzazi wako. Na hata kuna kipindi kile kilitokea mambo ya swala ya baba si na nini, alinipigia simu kuniuliza imekuwaje tena vipi, na unajua hivyo. Sio, yani ni mtu ambaye tutamkumbuka kwa vitu vingi. Alikuwa anafanya kazi, atumia muda mwingi kufanya kazi kuhakikisha sisi tunapata maendeleo, lakini anatenga na muda wa kutujali pia na sisi, ambapo sio kila rais anaweza kufanya hivyo. So alifanya kitu chema katika muda wake.